Karibuni katika kipindi chetu cha MaishaYaUghaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana TYRESE, tunazidi kumwaga moto, mzee wa kumwaga moto hatari eh?
Yeah. Nipo mzee baba, nipo mzee wa kumwaga moto.
Kwa hiyo msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kucomment na kuchoose na kushare video zetu kwa watu mbalimbali kwenye WhatsApp, kwenye whatever mtandao wowote. Kama ndugu zetu hawa wa South Africa, kuna group lao moja kwenye Facebook wanajiita Mabaharia wa South Africa, kitu kama hicho nadhani.
Mabaharia. Mabaharia sijui nini, nimesahau kidogo.
Kwenye group moja kwenye Facebook la mabaharia wa South Africa, mambo South Africa tunakubali sana maana naona video zetu nyingi wanaziposti kule kwenye grupu la mabaharia wa South Africa.
Ipo group ya mabaharia kuhusu South Africa ipo. Pia tuna appreciate pia wenzetu.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hicho ambacho mnachotupa support pia. Lakini pia kwa watu wa TikTok pia msisahau ku comment pamoja na ku like pamoja na ku choose na kushare pia. Kwa hiyo tupo bado na TYRESE, tunazidi kumwaga moto, lakini bwana kuna wadau wako wakubwa sana wa TYRESE bwana. Wanasema bwana wanakuexpire sana sema jamaa bwana sisi nafurahi sana nikisikia TYRESE akicheka.
Wanasemaje? Ya.
Akamwambia kile kicheko chako kinawamaliza kabisa.
Ya, kinamaliza kabisa, au sio? That is the way I am.
Akamwambia
Yani hiyo ndio jinsi nilivyo yani. That's the way I am, ndio jinsi nilivyo yani. Kicheko kicheko changu yani.
kicheko kinawafurahisha watu wengine, wakwambia ni ukicheka wao wanafurahi, lakini kuna wengine hawataki unavyocheka. Tukicheka kwamba wao mnacheka bwana.
Sasa ndio maana nakwambia sisi binadamu tunatofautiana. Unachokipenda wewe sicho ninachokipenda mimi. Kwa hiyo usiforce nikapenda unachokipenda wewe. Sijui umenielewa? Ndio kila binadamu ndio yuko hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wewe unavipenda, mimi sivipendi. Kwa hiyo kuna mwingine atafagilia, mwingine atadislike. Si unajua, yani atachukia, na ndio binadamu ndio tuko hivyo.
Ndio tulivyo.
Ndio tulivyo.
Basi sawa, okay, tunapenda pia kuwasisitiza wadau mbalimbali pia muweze kutuchangia, kutupa sponsor kwa kipindi chetu, kutudhamini pia kwa kipindi chetu. Hatuna wadhamini mpaka sasa hivi kwenye hichi kipindi chetu, ili tuweze kufika mbali na malengo zaidi.
Sawa. Tu kufika mbali yani, ili tuweze kufika mbali na malengo yetu.
Kwa hiyo tunaombeni sana mtudhamini pia, tunataja namba zetu hapo ili muweze kutudhamini pia kwa chochote kilichokuwa nacho. Tuna namba yetu ya Tigo 0713 21 24 34, na pia tuna namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Majina atakuja Seif Suleiman ya Tigo na ya Voda itakuja Seif Hamisi Suleiman. Kwa hizo namba zote ni namba za kuchangia za kuweza kutupa sponsor kwa kipindi chetu, au kama una matangazo yako ya biashara basi tuone ili tukutangazie kwenye YouTube yetu ili na sisi tupate chochote kitu. Kwa hiyo tuendelee na story yetu pale
Hapa tulipoishia.
tulipoishia pale, wakati uko unaenda mnapanga sasa mipango mingine bibi wa kizungu tena.
Napanga mipango mingine ya show nyingine mimi na ule bibie kule wa kizungu ule huku bibie Kendi sasa ndo namwandaa hapa sasa nimwache ili nikapige show ya marudiano kwa ule bibie yule wa kizungu.
Wa kizungu.
Tambua kwamba ile show ya kwanza na mimi na ule bibie nilimbaka.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba mtoto wake sasa hivi apili akimzaa atamuita Candice.
Ah, kapenda jina la Candice.
Kapenda kile Candice.
Ya Candice ni mama watoto wangu yani, yule wa Cape Town ndio jina lake kabisa.
Kwa hiyo utazaliwa mke mwingine Tanzania, sasa Candice mwingine Tanzania, wa Tanzania.
Ah, Candice mwingine. Basi nashukuru sana, niletee mchumba wewe inshallah, nitafurahi sana.
Tuendelee.
Basi unaona sasa ndugu yangu pale sasa nikawa nimeandaa sasa maandalizi ya kufanya show nyingine kwa ule bibi wa kizungu, nitoke zangu Kulmani huku nimfuate yule bibi tena. Umenisoma vizuri kutokana na yule bibi anahitaji mechi ya marudiano, naweza kusema hivyo. Kwa sababu ile ya kwanza ile, yani kama vile unajua kama mtu alikuwa ilikuwa ni mechi ya ugenini, hapo pia vile vile yeye mwenyewe alikuwepo hajaridhia, yani hayuko timamu, alikuwa hakujua kinachoendelea.
Ilikuwa ugenini ile. Maana hakujua kinachoendelea.
Kwa hiyo sasa akawa kaelewa anahitaji sasa mechi ya marudiano, sijui unanielewa vizuri, yani mechi ya pili ya marudiano, home and away. Basi umeona bwana mzee baba, mimi yule bibi Candice huku nikamwandaa andaa vizuri na nini, siku yote tena nikamwaga bwana, hapa kazi inaelekea kukatika. Sema sasa nini, kazi ile ya kule kwa dogo kule, yule mdogo wangu kule anayeuza kazi kule, ile kazi ya kule bwana, mimi naona ile sasa hivi miausho miausho nikiivuta naona sielewi elewi bwana. Kuna mtu kanipigia simu town, ana kinanda ile mbaya, yani si unajua ana msumari yani kiasi kwamba nikija kuleta hapa golini tutakuwa kidogo na movement ya hela yani, si unajua zile.
Msumari.
Nikamwandaa bibi nini bibi Candice nikampanga, akawa kaelewa lini utapata hiyo kazi. Nikampanga nikamwambia nitakushtua siku hizi hizi mbili tatu, nimwambie siku hizi mbili tatu nitakushtua tu, namalizia hii kazi iishe, afu nikusanye hela Nikipata chochote kitu nahakikisha nikienda town nichukue hata uzito wa 20 hata 50 na kuendelea, nitaangalia kwanza. Huku sasa mimi nikitoka nje nini na chat na mzungu yule kama kawaida. Sasa vipi, tukutane saa ngapi, lini, unajua zile. Ikaja ikagongana sasa bwana, tukutane tena Ijumaa. Sijui umenisoma bwana, tukutane Ijumaa. Poa, Ijumaa wapi? Basi mimi nitakuja kama kawaida. Kuanzia asubuhi mi jioni narudi kwa mume wangu. Sijui umenisoma vizuri. Kwa muda wangu mimi ni kuanzia asubuhi anapotoka kwenda kazini mume wake na anaporudi jioni saa 12 natakiwa niwepo nyumbani. Basi nikamwambia hilo halina shaka, ondoa shaka. Mimi huku nitatoka saa 11 ili mradi nifike hapo saa 12 tu. Wewe umeenda kazini, mmeo kaenda kazini saa 1 tu, na wewe saa 1 unakuja huku, tutaenjoy siku nzima. Kweli ile siku nikaipanga nini, bibi nikamwambia bwana, mimi nakwenda town kuchukua kazi.
Mm.
Basi nikatoka pale siku hiyo nimejiandaa nini vizuri, nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza bwana, kwa sababu wewe mimi askari wangu, mimi na wewe hatupingani mwanangu, ila kuna vipengele vingine, japokuwa unakaa muda mwingi sometime na shemeji yako nini, mnapiga mastori na nini, yeye nakubali, salute, appreciate, ila hapa kuna kigoma kingine. Nikawa nampanga sasa mwanangu Uche, au sio bwana, na goma lingine mwanangu, yaani nikamuelezea vizuri bwana, kuna shemeji yako mwingine yupo hapa nikamuingia kwenye simu nini, nikamuonyesha, unamuona mchumba huyo hapo, ah, mwanangu mlungu wewe, si unajua zile mwanangu Uche sasa ananiambia, ah, baba una upepo nao au sasa huko unapokwenda huko sio mchezo, huko unapokwenda mwanangu, unataka kwenda Ulaya kabisa, sasa unataka uhame kweli Afrika.
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia yeye ananitania sasa hapo Uche, unataka unataka kwenda Ulaya sasa uhame kweli Afrika.
Mm.
Nikamwambia yeye mwanangu mchumba ndio sema kausha buyu kali, mimi na wewe tutakuwa tuna chat tu jinsi inavyokuwa, na ukiona nimeiblock namba simu, ukiniona sipatikani, basi ujue na kesho ndo nina mpango huo.
Mm.
Sasa nikiondoka tu hapa, mimi simu nitaizima sipatikani, nitanunua laini nyingine, utashangaa namba ngeni tu ndo tutakuwa tuna chat kwenye namba ngeni nitakayo kubip nayo au nitakayo kupigia. Kwa mimi najua nikifika pale town MTN pale nanunua laini yote randi 5 5 tu laini. MTN, laini ya MTN naweka, ninakuwa na chat na Uche. Basi siku hiyo nikamwandaa bibi asubuhi nini, safari ikaanza pale town. Kwenda zangu town sasa Joburg. Huu safari imeanza mdogo mdogo safari huku na chat na bibi Candice kama kawaida. Imeingia message na huku na kule inaingia zote, wote wawili na control na chat nao na chat. Vipi ushafika? Bado kidogo niko sehemu fulani hivyo hivyo, na chat na chat. Poa basi Candice ananiagizia basi usisahau zawadi na nini, si unajua zile ukirudi usisahau zawadi na nini.
Mm.
Alafu na mwenyewe niletee tiki ya huko mjini, maana hizi za huku hizi unazonunuliaga huku shachoka, nataka matesta ya mjini. Yani naye ananiagizia vitu mzigo wake wenyewe, si unajua zile wa huko mjini, naye achange ladha na yeye achange ladha.
Mzigo wake kupemesa.
Yes, anavuta tiki ile ya kibomba na yeye abadilishe ladha, kwao nimletee huko mzigo wa huko town.
Mm.
Nikamwambia basi poa, hilo halina shaka baby, nitakuletea. Nikatoka pale sasa, nikampigia simu, nikamtumia message yule mchumba mzungu sasa, bwana, mimi ndo tayari naingia hapa MTN. Ah, ndo naingia MTN basi poa, ina sweat mwenyewe hapa na nasubiri kidogo, huyu jamaa ndo liko bafuni linaoga, likimaliza kuoga nini liende zake kazini. Poa. Mimi nilipofika pale MTN kwanza nikanunua laini kwanza ya MTN randi 5. Chukua laini ya MTN randi 5, nikamwambia mwanangu nisajilie kabisa pale pale. Kule zipo laini zingine zimesajiliwa, zingine hazijasajiliwa. Sema mimi nilichagua namba nzuri tu moja ambayo nilikuwa naipenda hii kwa sababu ya mambo yangu. Nikachukua kiswaswadu kidogo dogo tu pale. Kule viswaswadu kule ukiwa na randi 100 tu, randi 100 tu. Ukitangaza bwana ninataka kiswaswadu, hapo hapo unaletewa pale pale MTN. Kiswaswadu kile kisimu kidogo. Yaani kitendo tu ukiwaambia watu bwana kuna randi 100 hapa nataka kiswaswadu. Yaani masaa lisaa lenyewe lile kiswaswadu kinakuja. Pale ndo taxi link, yani ile movement kibao, vibaka kama wote, yani kama Kariakoo vile.
Kama Kariakoo vile.
Alafu kuna vile vingine sasa vipo ambavyo ni used vimepangwa mezani. Alafu kuna vingine vya wizi. Yaani vyote hata vile vyenyewe used, vingine vya wizi vimeibiwa labda Cape Town huko vimeletwa Joburg kuuzwa. Vingine vimeibiwa Debeni huko vimeletwa hapo kuuzwa, vimepangwa yani. Yaani wafanyabiashara wale wa kihalali kabisa. Na wanajua hizi ni used laptop nini mazagazaga kama yote. Si unajua hizi ma Mission Town wa pale nini wengi sana wa Mozambiki, wa Zimbabwe. Wakishatoka kuibaiba huko ndo shughuli zao zile yani. Basi nikachukua kiswaswadu pale, nikatia ile sim card na nini, nikaiwasha. Nikawa na chat sasa huku na ule bibie, bwana yeye uko wapi? Ah, mimi nikamwambia niko sehemu fulani. Akaja pale pale maeneo ya Taxi Link pale. Ule mtaa ule unaitwa Jipi na Unaitwa Jipi na Jipi na nini?
Mm.
Jipi na Bli. Ya, unaitwa Jipi na Bli. Umeona bwana ule mtaa. Nikamwambia bwana mimi niko hapa Jipi na Bli. Sababu South Africa pale town, yani ukitaka umuelekeze mtu lazima umpe mtaa tena miwili yani. Uwezi ukimtajia mtaa mmoja ule mtaa kwa sababu ni mrefu utakuwa unamchanganya. Lakini lazima utaje mtaa na mtaa ulioingia kati yake.
Kama Pemba na Sikukuu.
Kama Pemba na Sikukuu, yani lazima utaje mtaa ulioingia na ulioingia kati yake. Sababu ukimtajia hii Pemba tupo, Pemba ni ndefu mwanzo hadi mwisho. Sasa atajua uko Pemba sehemu gani, wakati Pemba inaanzia hapa mpaka chini kule mwisho. Kwa lazima umtajie Pemba na nyingine na mtaa mwingine ulioingia katikati yake. Basi mimi nikamtajia bwana niko hapa Bli na Bli na Jipi, Jipi na Bli. Basi ile vile kweli namuona ile sister du kwa mbali yule anakuja, si unajua zile. Anakuja. Mimi tena pale nikaona hapa mambo yasiwe mengi, na mimi nishamuona yule pale kama kawaida yangu, nikavuta kwenye ndege kule.
Ta.
Basi mzigo ukawa uko huko. Sema simu na kama kawaida, ukiona tu unaona ni kama niko hewani. Ila uwe makini kweli, uangalie ndio utajua kama sipo hewani. Basi nilivyoizima ile simu ndogo kama kawaida iko on sasa. Na Uche pale nikamtumia message, wewe lolote litakalotokea hapo mtaani au sio? Ni tuwasiliane kwenye namba hii. Niko na shemeji yako Buyu Kali. Nikamtumia message hiyo. Basi. Sasa yule mzungu akaja kwanza, kabidi tuingie kwanza kupata lunch. Eti kupata lunch mpaka nasema kupata lunch, kupata breakfast. Tukaingia pale tukapata zetu breakfast, si unajua asubuhi ile pale kupata breakfast yetu tukamaliza. Akaniambia bwana tuendelee tukapumzike wapi? Mimi nikamwambia popote pale, lakini sitaji mazingira ya hapa karibuni na renki. Si unajua wale ni manduna bwana. Afu wale manduna wale renki hizi zote wanakuwa wanajuana. Alafu wewe ni mke wa Nduna.
Nduna.
Nduna ni wale madereva taxi wale. Kwa hiyo wewe ni mke wa Nduna unajua. Alafu mimi sitaki tu mazingira ya kipande hichi. Unaonaje twende sehemu ambayo unataka mimi? Tukaenda Video Town. Video Town hiyo Telefontini Video Town. Masipa mabalia wote mnafuka Jobegi pale Video Town mnakujua kule. Alipokufa Lucky Dube kuna robot kuna matapa Lucky Dube ndio alipopigwa risasi pale. Lucky Dube yule msanii 2014 Lucky Dube anakufa.
Wakati Lucky Dube anakufa alikuwa kwa South.
Umeona bwana. Mimi niko kule sasa pale alipopigwa Lucky Dube risasi kule Video Town kule. Nikamwambia bwana unaonaje kama vipi twende Video Town? Ah basi poa haina noma. Nikamwambia nige simu yako ni request hapa nataka tu request nini? Kwa sababu hapa sitaki tupande pande ni dada hivi michorano. Kweli nataka request nikamwambia au request wewe kweli. Tukawa tumemaliza kula sasa tumetoka tuko nje ana request. Kumbe tuko pale nje kuna watu pale pale town watu yule si mke wa Nduna bwana anajulikana mtu bwana yule si mke wa Babu Seif yule. Ikawa dondo dondo anapelekea kapelekewa yule, yani watu wamemuona mke wa Nduna. Basi sisi tumerequest pale, tulivyoingia tukawa tumejichenga zetu Video Town. Kuna kigesti kimoja kimetulia sana, kiloji kile kina TV ndani kila kitu nini, self container, si unajua zile. Yani ukiingia humo mzee baba mna enjoy kila kitu, yani hamtoki mpaka break nini lunch na nini, mnaagizia tu hapa mizigo inakuja, yani nyie hamtoki. Basi na kuna security nje, yani uingie ingie kizembe kusema kumtafuta mtumiwa wako sijui na nini. Sasa huku nje huku kumbe yule bibie watu wamemuona, wapambe wapambe wengine, madereva dereva wengine wenye taxi taxi ambao wanamjua yule, yule si mke wa Sefu, dereva mwenzetu, nduna mwenzetu poa. Watu wakawa wameenda kule kumpa taarifa, bwana da, tumemuona mkeo yupo kasimama na niga hivi, kwani mkeo anavuta madawa? Maana suspect inakuja vipi? Sisi tunaonekana ni madira, sisi wageni wa Tanzania kule au wa Nigeria au wa nani, umenielewa, kwenye ile jiji. Sasa kwa hiyo yule akauliza, kwani yule mkeo anavuta madawa? Akamwambia, mimi mke wangu mimi havuti madawa. Wewe umemwona kweli? Ndiyo bwana, ndio yeye, mimi nimemuona. Umeona. Alafu na nakumbuka kuna kipindi tuko pale tuna request, alipita janki akampa hai. Mimi nisema sasa, mimi nikawa na mashaka. Yule yule nahisi ndo alienda kutoa hizo taarifa kumpa yule bingwa. Basi yule bingwa alivyoambiwa vile, akaona nyie kweli mmemuona kweli yeye, akapiga simu. Sasa sisi huku tupo ndani, simu ikawa inaita yule bibi. Yeye mwenyewe akashangaa, huyu mume wangu tena kasahau nini tena, mbona mapema hivi tena hii, na sio kawaida yake. Akapokea ile simu. Oh, baby uko wapi? Unajua ile jamaa nduna afu jitu la debeni huko, jitu leusi afu la debeni huko. Watu wabaya hao baba.
Waua tupatupa wanaogopeka South Africa nzima.
Wao wenyewe ndo.
Watu wa Debeni. Aya. Watu wa Debeni babu, yani ndo makatili, ndo wakina Zuma, wakina Jacob Zuma. Yani ndo wanajifanya wao.